Ishara ya Freemason, njoo hapa uoneshe ishara hiyo. Watu wengine nafikiri hawajui, hizo ndio ishara za Freemason. Waabudu shetani wote ukiona wanafanya hizo zote ishara tatu au ishara hiyo ya hivi, jicho la Horus, kuna ishara ya pembe, ishara ya kuzimu. Haya, kuanzia sasa ninafuta kila ishara ndani yake. Zipo chapa walizompiga, futa hilo chapa, futa alama za kuzimu, futa hizo alama, futa hizo alama, futa alama 666, hizo alama za kichawi, alama za giza, alama za kuzimu, alama za Lucifer, alama za Lucifer. Piga kelele! Haya, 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 kila nyayo mlizochukua, nyayo zake, nyayo zake, nyayo zake, nafungua nyayo zake, nafungua nyayo zake. Haya, piga kelele, piga kelele, nyayo zinafunguliwa, nyayo zinafunguliwa, nyayo zinafunguliwa. We Lucifer, toka ndani yake, we joka, we joka, we joka. Haya, haya, biringita, bingirita, bingirita, nyoka, nyoka, uone nyoka, uone nyoka, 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 muone nyoka, muone nyoka, nyoka huyo. Msaidie sasa, wewe pale una nani, unafunika. Unaona nyoka, huyo ni nyoka. Unaona nyoka huyo? Huyo ni nyoka, Lucifer. Lucifer anakaa ndani yake. Unaona watu wanavyoteseka. Huyo ni Lucifer wa ishara ya nyoka. Lucifer, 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 Lucifer. Unamwachilia huyu mtoto, huyu binti. Unamwachilia, wewe njoo, njoo nakuona. Unamwachilia huyu mama. Unamwachilia na kila agano uliweka ndani yake. Kwa nini mnamtesa? Kwa nini mnamtesa? Mnataka nini? Awafanyie nini huyu binti? Hamtamtesa binti huyu. Ndani ya tumbo, ndani ya tumbo. Ndani ya tumbo. Haya, ondoka, ondoka, ondoka ndani ya tumbo, ndani ya tumbo, ndani ya tumbo. Piga kelele. Haya, piga kelele, piga kelele. Kamata tumbo, kamata tumbo, kamata tumbo, kamata tumbo, kamata tumbo. Wamekaa kwenye tumbo, wamekaa kwenye tumbo, wamekaa kwenye tumbo, wamekaa kwenye tumbo. Haya, kila mlichomlisha kitapiga, kila mlichomlisha muombe atapiga kila mlichomlisha. Kuna vitu alimlisha, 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 kila mlichomlisha, roho za mauti, mapepo majini, out, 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 out for the mighty name of Jesus. Haya, haya, rudi kuzimu, rudi kuzimu, rudi kuzimu. Haya, ondoka, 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 ondoka ndani ya mambo huyu, ondoka, hamtamtesa, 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 hamtamtesa. Haya, rudi kuzimu, rudi kuzimu, rudi mahali ya saba, rudi mahali ya saba, rudi mahali ya saba. Na kila ndoa na kila agano nalivunja leo, nalivunja hilo agano, hilo agano la giza, hilo agano la giza mliomfungia, hilo agano la kuzimu, roho ya mauti hadi kwenye uzao wake, uzao wake. Hamtatafuna huyu mtoto, hamtamla huyu mtoto, hamtamla huyu mtoto, hamtamla huyu mtoto, hamtamla huyu mtoto. Out! Out, out, out! Hamtamla. Kamata tumbo lake, kamata tumbo lake, kamata tumbo lake. Damu ya Yesu inapita kwenye tumbo. Rabas. Piga kelele. Out! Hamtamla huyu mtoto kwenye tumbo, hamtamla huyu mtoto kwenye tumbo, hamtamla, hamtamla huyu mtoto. Roho ya mauti, kataa roho ya mauti. Unataka umnyonge mtoto yuko tumboni. Haya, kuanzia sasa ninamimina moto kwenye tumbo, ninamzungushia moto mtoto. Haya, haya, piga kelele, piga kelele, sema fire, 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 fire. Sema kwa makini na wana fire, fire. Kuanzia leo tunakata mawasiliano ya kuzimu, mawasiliano ya kipepo kwa jina la Yesu. Kila agano la kuzimu, wewe Lucifer, tunavunja kila agano lako. Wewe Lucifer, tunavunja kila agano. Mwacha anakuja sasa, anakuja ananifuata mimi mwenyewe sasa, ananifuata sasa, ananifuata sasa, ananifuata sasa kwa jina la Yesu. Fire, moto unapita ndani yako, vitu vimefungwa kuanzia sasa. Anazunguka mara tatu tu, anarudi kuzimu. Hautapita mahali hapa, naweka mpaka. Subiri, sogea huko, sogea huko, sogea huko, sogea huko, sogea huko. Moja, mbili, tatu. Jesus, pigia Yesu makofi mazuri.
Unajisikia? Umefikaje hapa? Hapa ni wapi?
Kanisani.
Kanisa. Umefikaje?
Nilikuwa nyumbani.
Ulikuwa nyumbani? Sasa umekujaje hapa?
Nilikuwa naumwa, mlipoanza kuomba na mimi nikawa naomba.
Wapi? Ulikuwa nyumbani? Ulikuwa pale nyumbani?
Nilikuwa.
Wewe hujaenda kanisani? Tulipoanza kuomba nini kikatokea?
Mimi nilikuwa naumwa, ulipoomba Ulipokuwa unasema shika tumbo na mimi nashika tumbo.
Ulikuwa unaumwa? Ukiwa nyumbani. Wakati nasema shika tumbo na wewe ukashika tumbo. Ukiwa pale nyumbani ukashika tumbo. Baada ya kushika tumbo
Nikaanza kutapika.
ukaanza kutapika. Umetapika nini?
Sijaangalia.
Ukaanza kutapika. Baada ya hapo nini kikatokea?
Walikuwepo watoto.
Walikuwa watoto. Kwa hiyo baada ya hapo hujui kilichoendelea. Eh? Sasa umefikaje hapa? Nani amekuleta hapa? Nani amekuleta?
Nimemuona
Ulimuona huyu? Ndio alikuja kuchukua. Kwa ulikuwa unaumwa nini? Ulikuwa unasogea kwa hapa. Ulikuwa unaumwa tumbo.
tumbo na mgongo.
Tumbo na mgongo. Pole sana. Jamani, amefunguliwa hajafunguliwa?
Amefunguliwa.
Kwa unaamini umepona? Sasa unajisikiaje?
Vizuri.
Tumbo liendelea kuuma. Ulitapika sana. Mungu amekufungua. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Tunaposema tapika, ukijisikia kutapika fanyaje? Kuna vitu kweli unakuwa umevilishwa katika ulimwengu wa roho, vinafanyaje? Vinaondoka. Huyu alikuwa nyumbani amekaa, akasikia wakati ule anasema shika tumbo. Huwa nawaambia watu hata kama uko nyumbani, sikiliza, fuata maombi, sema amen.
Amen.
Shika pale unaposikia unaumwa, utapona. Sema amen. Kwa imani nguvu ya Mungu haina nini? Haina umbali. Itakukuta huko huko, hata kwenye TV watu wanafunguliwa, kwenye simu huko watu wanafuatilia, YouTube watu wanafunguliwa. Ibada hii tunapoingia kwenye maombi watu wanajiungamanisha, wanapona. Hata unaifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, YouTube, Instagram, TikTok, kufuatilia ibada hii utapona kwa imani. Sema kwa imani. Kwa sababu anaiponya ni nani?
Mungu.
Ni Mungu. Kwa hiyo umepona. Unajisikia vizuri tumboni? Unajisikia vizuri? Sema kwa sauti. Unajisikia vizuri? Au tuendelee kuombea?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri? Sasa hapo na hapa kuna kitu ulikuwa unafanya fanya hapa chini, sijui ilikuwaje? Ulikuwa unaelewa? Bado sasa kusumbua ndoto gani? Unaota ndoto gani?
Naota ndoto nyingi mno.
Ndoto nyingi kwa siku moja. Kama zipi?
Naota nyingi, hata nyingine nasahau.
Zingine unasahau. Mara huko makaburini,
Mara mtu anakufa, mara nini, mara tuko kwenye harusi.
mko kwenye harusi. Maana yake nini unajua? Harusi sio harusi. Ni vikao vya nini? Vya kichawi. Sawa eh? Wanamchukua wanampeleka kwenye vikao vya nini? Vya kichawi. Wanamlisha hizo nyama. Kuna watu unaota unakula eh? Unajua watu unakula. Sasa mkienda kwenye harusi pale, amote mnakula. Wote unaona unakula kabisa.
Ilikuwaga.